Hivi na hivi.
Tukio lilitokea kwanza, alianza mtoto alipotea tarehe 7 mwezi wa 7, tarehe 7 mwezi 45 dukani mida ya saa 1 na dakika, duka liko karibu kidogo, alitumwa akanunua dawa ya mbu. Baada ya hapo dakika 5 akawa mtoto hatumuone, tukaendelea kumtafuta tafuta, baada ya tukupata matokeo basi tukaamua kutoa taarifa vituo vya polisi, misikitini, lakini hatukubahatika tena, tukaendelea kutafuta na majirani. Baada ya hapo tukaenda mpaka huko Kigamboni kutafuta. Baada ya hapo mimi nikapigiwa na mjomba wangu simu, nikaambiwa mwili umepatikana huku, mtoto alivaa nguo gani? Nikasema mimi mtoto alivaa nguo nyekundu, kaptula nyekundu na juu alivaa plova jeupe. Wakasema basi huko umepatikana mwili hauna kichwa na kwenye tumbo umetobolewa, lakini huo mwili hauna kichwa na hapo kwenye kitovu umetobolewa. Basi nikasema huyu ni mwanangu, na mjomba wangu akathibitisha akasema huyu ni mwanangu. Baada ya hapo mimi nikatoka Kigamboni nikarudi hapa nyumbani, nikakutana na mke wangu analia, na yeye akawa ameshathibitisha kwamba ni mwanangu. Basi mimi hapo nikaamua maamuzi niende mochwari Temeke. Nikaenda kuhakikisha nikamkuta ni mwanangu. Kwanza mwili achana na ile nguo tu, nikamtambua ni mwanangu. Ndio baada ya hapo basi nikarudi tu nyumbani. Alikuwa kiume, anaitwa Abdul Karim.
Alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 4. Alikuwa na miaka 4, afu alikuwa amevunjika mkono bahati mbaya. Basi ule mkono alikuwa nimeshamtoa piopio lile, nilikuwa nimemtoa tarehe 4 mwezi wa 7. Hana kichwa. Na yani hana kichwa, alafu hata damu yenyewe haija, yani hamna hata damu. Ni kama amenyofolewa. Kwa kweli inasikitisha sana. Lakini ndio hivyo. Tumbona tumbua kwenye kitovu pembeni hapa. Sasa sijui alichukua nini, sijajua. Tumemzika bila kichwa, haina jinsi. Kwa hiyo tumemzika bila kichwa, basi uchunguzi kaendelea. Damu yani kichwa kile alivyonyofolewa kweli inasikitisha sana. Kile kichwa alivyonyofolewa hata damu ile nyingi, kusema kwamba kusema hadi kwanza walikotukwa kwanza wenyewe kule maji yenyewe haionyeshi damu.
Kwenye maji. Kwani tupo kwenye maji?
Alitupa pembeni kwenye maji kidogo. Huko mto Mzinga.
Mto Mzinga ambao uko huko Tandika.
Nilipopata taarifa kwamba mwanangu yani sikupata taarifa kwamba mwanangu yuko kule. Bali alikuja, alipita mtu akasema kwamba huko mabondeni kumeonekana mtoto. Na nyie mlisema kwamba amepoteza mtoto, twendeni tukaangalie. Kwa hiyo ikabidi sisi tukatoka hapa tukaenda. Ila kwa mimi nilishindwa kufika, nilishia njiani kwa sababu baada walivyoniambia kwamba mtoto mwenyewe ameshafariki, amekatwa kichwa, sikuweza kufika. Kwa hiyo ndo ikabidi mimi nilichukuliwa na mdogo wangu nikarudishwa nyumbani. Baada ya kurudishwa nyumbani, wale ambao wenzangu walikuwa nao ndo walienda kule. Baada walivyokwenda kule, walivyorudi hapa kweli nawauliza, jamani, kweli ni yeye? Akasema ni kweli ni Abduli. Tumemtambua kutokana na nguo aloivaa na pia tumemwangalia kwenye miguu na ule mkono wake ambao alivunjika. Kwa hiyo lile ogo lilimkata humu kwenye vidole na bado vidonda vilikuwepo. Kwa hiyo walimtambua kwa hivyo. Nikamwambia basi sawa, tunamshukuru Mungu. Ndio tukakaa hapo, ndio tukampigia simu babake kwa sababu alikuwa ameenda kutafuta. Ndio alivyoambia, tukamwambia basi mrudi tu nyumbani. Alirudi nyumbani tena ndo akapewa taarifa, wakaenda huko chini. Ndio alivyoenda huko tena ndio ameenda kuchukua naniliu maiti na askari, kipindi hicho na wapo na askari wakaondoka. Sijaelewa alienda kituo gani mara ya kwanza kwa sababu mimi sikuwepo. Kwa hiyo ndo alivyotoka hapo tena ndo alivyoenda huko, mimi kule sikuwepo tena, nilikuwepo tu huku huku nyumbani, sikufika. Baada ya kunifuata akaniambia mama, mtoto kule analia sana, ambaye ni mdogo wake. Nikamwambia basi sawa. Akaniambia kwanza nunulie ubuyu. Nikatoa shilingi 100 nikamnunulia ubuyu, nikampa mkononi. Nikamshika mkono tukaja wote mpaka hapa geti la nyumbani kwetu hapo. Nimeingia naye mpaka hapo getini. Nikawa nimekumbuka sijanunua dawa ya mbu. Nikampa 200. Kanunulie dawa ya mbu. Toka nilivyompa hiyo 200 sikumuona tena. Ilikuwa ni Ijumaa tarehe 7 ndio siku ambayo nilimpa hiyo hela, ndio nikawa sijamuona. Kwa hiyo nikaja huku kwa sababu ile dawa mbu nayo nilikuwa na shida nayo, nichome ili nikitoka nikienda kisonga ugali, dawa nikija huku ndani na tukila chakula ile dawa iwe ishaisha harufu. Kwa nimekaa ndani wewe, nikamwambia babake, mbona Abdul nimemtuma lakini harudi? Umeona, nikatoka nje mimi hapa nikamwachia mtoto huyu, nikatoka nje. Nilivyotoka nje nikakimbia haraka haraka dukani. Nafika kule dukani sikumkuta. Nikamuuliza yule mwenye duka, mwanangu hapa hajaja? Akaniambia sijamuona. Nikasema labda hajaja duka hili, nikaenda duka la mbele kule la pili. Nikaenda kumuulizia, akasema mwanao hapa hajafika na hapa maeneo yote wanamtambua. Kwa hiyo ikabidi nikawa na wasiwasi, nikasema nikarudi nyuma tena huko. Labda karudi huko lakini kaingia kwa wenzia au tumepishana.
Kaingia kwa chumba cha nje kaanaangalia kitu au hivi na hivi. Nikarudi mpaka hapo watoto wenzenu niliokuta hapa sebuleni walikuwa wanaangalia TV. Nikauliza hamjamuona Abduli? Wakaniambia sisi hatujamuona. Basi nikazidi kujua na sisi natafuta sana, hangaika kutafuta. Basi nimetoka nilivyohangaika hapo tu watu ndio tukatoka, kina Badulu tukatoka, tukawa tunaenda kutafuta familia nzima humu ndani, watu wote tukatoka. Kila tunaulizia kila nyumba hakuna, tumeulizia kila nyumba hakuna, mpaka mida ya usiku kama saa 6 tukarudi tena nyumbani. Hapo hatujasikia tetesi zozote kwamba alionekana sehemu au la. Mpaka tukarudi tena tukalala. Siku ya pili tena tukaanza tena kwenda kutafuta, tumetangaza misikitini, tumeenda vituo vya polisi, lakini hakuna lolote lililotokea. Mpaka tunapokuja kuambiwa kwamba kumeonekana mwili huko, tukaenda, watu walivyoenda tena wameenda kushuhudia, basi ndo yeye.
Pale kwa mtazamo wa haraka haraka, maana alikuwa imetoboka upande wa tumboni, upande wa kushoto alikuwa ametobolewa. Sasa sijajua kwa ndani kilitoka nini au vipi, yani uta kama utumbo hivi umetoka kwa nje. Ilikuwa kwa tumboni tu, ukiacha mbali na kukata shingo. Kwa hiyo inaonekana kwa haraka haraka kama mwanao alikuwa anachinja. So wameikata shingo yote sehemu. Kwanza kwenye mabega, maana shingo hiyo kwanza shingoni, mwanzo wa shingo mpaka na kichwa chote ndio ametoa. Kwa mimi binafsi, so wakati anatoka mtoto mara mwisho sikumuona. Bana nilipoangalia kabisa nimpigie simu baba mtu. Baada ya kumpigia simu, baada ya kunipa maelekezo sasa jinsi nguo alizokuwa kavaa, maana tumekuta tumbo wazi, afu kavaa pensi. Sasa kabisa nipige simu kumuuliza baba mtu, je, pensi alikuwa kavaa ilikuwa kwaje? Ndio baada ya kunipa maelekezo ndipo nikuamini nilikuwa ndo yule. Ndio maana baada hapo nikampigia simu sasa baba mtu mwenyewe pamoja na kaka yetu mkubwa. Ili waje. Kwa bahati nzuri au mbaya, kwa wakati kipindi kaka sana kuja kaka yetu mkubwa na maskini wakawa wamefika pale kuchukua mwili na kupeleka Temeke hospitali.
Mchana kaingia kwa chumba cha nje kaanaangalia kitu au hivi na hivi. Nikarudi mpaka hapo watoto wenzenu niliokuta hapa sebuleni walikuwa wanaangalia TV. Nikauliza hamjamuona Abduli? Wakaniambia sisi hatujamuona. Basi nikazidi kujua na sisi natafuta sana, hangaika kutafuta. Basi nimetoka nilivyohangaika hapo tu watu ndio tukatoka, kina Badulu tukatoka, tukawa tunaenda kutafuta familia nzima humu ndani, watu wote tukatoka. Kila tunaulizia kila nyumba hakuna, tumeulizia kila nyumba hakuna, mpaka mida ya usiku kama saa 6 tukarudi tena nyumbani. Hapo hatujasikia tetesi zozote kwamba alionekana sehemu au la. Mpaka tukarudi tena tukalala. Siku ya pili tena tukaanza tena kwenda kutafuta, tumetangaza misikitini, tumeenda vituo vya polisi, lakini hakuna lolote lililotokea. Mpaka tunapokuja kuambiwa kwamba kumeonekana mwili huko, tukaenda, watu walivyoenda tena wameenda kushuhudia, basi ndo yeye.
Pale kwa mtazamo wa haraka haraka, maana alikuwa imetoboka upande wa tumboni, upande wa kushoto alikuwa ametobolewa. Sasa sijajua kwa ndani kilitoka nini au vipi, yani uta kama utumbo hivi umetoka kwa nje. Ilikuwa kwa tumboni tu, ukiacha mbali na kukata shingo. Kwa hiyo inaonekana kwa haraka haraka kama mwanao alikuwa anachinja. So wameikata shingo yote.
Tukio lilitokea kwanza, alianza mtoto alipotea tarehe 7 mwezi wa 7, tarehe 7 mwezi 45 dukani mida ya saa 1 na dakika, duka liko karibu kidogo, alitumwa akanunua dawa ya mbu. Baada ya hapo dakika 5 akawa mtoto hatumuone, tukaendelea kumtafuta tafuta, baada ya tukupata matokeo basi tukaamua kutoa taarifa vituo vya polisi, misikitini, lakini hatukubahatika tena, tukaendelea kutafuta na majirani. Baada ya hapo tukaenda mpaka huko Kigamboni kutafuta. Baada ya hapo mimi nikapigiwa na mjomba wangu simu, nikaambiwa mwili umepatikana huku, mtoto alivaa nguo gani? Nikasema mimi mtoto alivaa nguo nyekundu, kaptula nyekundu na juu alivaa plova jeupe. Wakasema basi huko umepatikana mwili hauna kichwa na kwenye tumbo umetobolewa, lakini huo mwili hauna kichwa na hapo kwenye kitovu umetobolewa. Basi nikasema huyu ni mwanangu, na mjomba wangu akathibitisha akasema huyu ni mwanangu. Baada ya hapo mimi nikatoka Kigamboni nikarudi hapa nyumbani, nikakutana na mke wangu analia, na yeye akawa ameshathibitisha kwamba ni mwanangu. Basi mimi hapo nikaamua maamuzi niende mochwari Temeke. Nikaenda kuhakikisha nikamkuta ni mwanangu. Kwanza mwili achana na ile nguo tu, nimemtambua ni mwanangu. Ndio baada ya hapo basi nikarudi tu nyumbani. Alikuwa kiume, anaitwa Abdul Karim.
Alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 4. Alikuwa na miaka 4, alafu alikuwa amevunjika mkono bahati mbaya. Basi ule mkono alikuwa nimeshamtoa piopio lile, nilikuwa nimemtoa tarehe 4 mwezi wa 7. Hana kichwa. Na yani hana kichwa, alafu Hata damu yenyewe haija, yani hamna hata damu. Ni kama amenyofolewa. Kwa kweli inasikitisha sana. Lakini ndio hivyo. Tumboni alitomboa kwenye kitovu pembeni hapa. Sasa sijui alichukua nini, sijajua. Tumemzika bila kichwa, haina jinsi. Kwa hiyo tumemzika bila kichwa, basi uchunguzi kaendelea. Damu yani kichwa kile alivyonyofolewa kweli inasikitisha sana. Kile kichwa alivyonyofolewa hata damu ile nyingi, kusema kwamba kusema hadi kwanza walikotukwa kwanza wenyewe kule maji yenyewe haionyeshi damu.
Kwenye maji. Kwani tupo kwenye maji?
Alitupa pembeni kwenye maji kidogo. Huko mto Mzinga. Ndio.
Mto Mzinga ambao uko huku Tandika.
Nilipopata taarifa kwamba mwanangu yani sikupata taarifa kwamba mwanangu yuko kule. Bali alikuja, alipita mtu akasema kwamba baada ya kunifuata akaniambia mama, mtoto kule analia sana, ambaye ni mdogo wake. Nikamwambia basi sawa, akaniambia kwanza nunulie ubuyu. Nikatoa shilingi 100 nikamnunulia ubuyu nikampa mkononi. Nikamshika mkono tukaja wote mpaka hapa geti la nyumbani kwetu hapo. Nimeingia naye mpaka hapo getini. Nikawa nimekumbuka sijanunua dawa ya mbu. Nikampa 200. Kanunulie dawa ya mbu. Toka nilivyompa hiyo 200 sikumuona tena. Ilikuwa ni Ijumaa tarehe 7 ndo siku ambayo nilimpa hiyo hela, ndo nikawa sijamuona. Kwa hiyo nikaja huku ndani kwa sababu ile dawa mbu nayo nilikuwa na shida nayo nichome ili nikitoka nikienda kisonga ugali, dawa nikija huku ndani na tukila chakula ile dawa iwe ishaisha harufu. Nikawa nimekaa ndani nikamwambia babake, mbona Abdul nimetuma lakini harudi? Umeona, nikatoka nje mimi hapa nikamwachia mtoto huyu nikatoka nje. Nilivyotoka nje nikakimbia haraka haraka dukani. Nafika kule dukani sikumkuta. Nikamuuliza yule mwenye duka, mwanangu hapa hajaja? Akaniambia sijamuona. Nikasema labda hajaja duka hili, nikaenda duka la mbele kule la pili. Nikaenda kumuulizia, akasema mwanao hapa hajafika na hapa maeneo yote wanamtambua. Kwa hiyo ikabidi nikawa na wasiwasi, nikasema nikarudi nyuma tena huko. Labda karudi huko lakini kaingia kwa wenzia au tumepisha huko mabondeni kumuonekana mtoto. Na nyie mlisema kwamba amepoteza mtoto, twendeni tukaangalie. Kwa hiyo ikabidi sisi tukatoka hapa tukaenda. Ila kwa mimi nilishindwa kufika, nilishia njiani kwa sababu baada walivyoniambia kwamba mtoto mwenyewe ameshafariki, amekatwa kichwa, sikuweza kufika. Kwa hiyo ndo ikabidi mimi nilichukuliwa na mdogo wangu nikarudishwa nyumbani. Baada ya kurudishwa nyumbani, wale ambao wenzangu walikuwa nao ndo walienda kule. Baada walivyokwenda kule, walivyorudi hapa kweli nawauliza, jamani kweli ni yeye? Akasema ni kweli ni Abduli. Tumemtambua kutokana na nguo aloivaa na pia tumemwangalia kwenye miguu na ule mkono wake ambao alivunjika. Kwa hiyo lile ogo lilimkata humu kwenye vidole na bado vidonda vilikuwepo. Kwa hiyo walimtambua kwa hivyo. Nikamwambia basi sawa, tunamshukuru Mungu. Ndio tukakaa hapo, ndio tukampigia simu babake kwa sababu alikuwa ameenda kutafuta. Ndio alivyoambia, tukamwambia basi mrudi tu nyumbani. Alirudi nyumbani tena ndo akapewa taarifa, wakaenda huko chini. Ndio alivyoenda huko tena ndio ameenda kuchukua naniliu maiti na askari kipindi hicho na wapo na askari wakaondoka. Sijaelewa alienda kituo gani mara ya kwanza kwa sababu mimi sikuwepo. Kwa hiyo ndo alivyotoka hapo tena ndo alivyoenda huko, mimi kule sikuwepo tena, nilikuwepo tu huku huku nyumbani, sikufika.